Siku moja wanafunzi walimuuliza Yesu kuhusu habari ya ndoa. Nataka mnielewe tu vizuri. Kwenye Mathayo sura ya 19, hebu nisome kidogo. Alafu baada ya hapo nataka tuweze kupiga hatua. Kwenye Mathayo sura ya 19 walimuuliza Yesu kuhusu habari ya ndoa, alafu uone kitu ambacho Yesu aliwajibu na nini wanafunzi walisema. Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari ule wa 10 nisome. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Naomba nirudie. Hawa ni mitume wale 12 thenashara. Ukianzia sura ya 19 kuanzia mstari wa 3, wanasema basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu wa jinsia ya kiume na mtu wa jinsia ya kike? Wakasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake. Nisikilize haya maneno watu wengi wanashindwa kuyaelewa, na kwenye semina nitawagusia sana mambo wakwe na nafasi za wakwe, wazazi wa upande wa mke na wazazi wa upande wa mume, namna gani hawapaswi kuingilia ndoa ya vijana wao.